You're bombing like a bomb with Giant Man.
Baada ya muda mrefu msanii na mfanyabiashara Rihanna kuweka kambi ama makazi California, Los Angeles kwa muda mrefu, hatimaye ameamua kununua mjengo mwingine, na hii ni apartment ambayo ipo kwenye floor ya 40 kwenye mjengo huu, yani ghorofa, na imemgharimu takriban dola milioni 21.6 ambazo ni sana pesa za Kitanzania bilioni 51. Imeelezwa kuwa haya yatakuwa ni makazi mapya ya Rihanna pamoja na mpenzi wake A$AP Rocky, lakini pia watoto wawili, kwani kwa sasa ana mtoto mmoja na hivi karibuni anategemea kujifungua mtoto wa pili. Hivyo yatakuwa ni makazi ya familia hii na kuwa ni sehemu ambayo inafit kwa kila kitu kutokana na mandhari mazuri. Kuna swimming pool, eneo kubwa la square foot zaidi ya 9,000, lakini pia nyumba hii ina vyumba 4, mabafu 8 na vitu vingine vya ufahari. Mjengo huu hapo mwanzo uliingizwa sokoni takriban miaka miwili iliyopita kwa kiasi cha fedha dola milioni 28, na kisha Rihanna sasa kuja kuchukua kwa punguzo la dola milioni 21.6 baada ya kutumiwa na mtu aitwaye Matthew Perry kwa takriban miaka 4 tangu mwaka 2017 mpaka mwaka 2021. Na huu unakuwa ni mjengo mwingine wa kifahari ambao Rihanna anao own, lakini kwa utofauti inakuwa ni apartment, yani amenunua sehemu ya ghorofa hii tena kwenye floor ya 40, na imeelezwa kuwa eneo ambalo amenunua Rihanna ni floor ya 40 ina mandhari mazuri sana kwa kuwepo kwa view ya bahari kwa chini, lakini pia umbali ambao wapo, yani ghorofa ya juu kabisa, lakini pia mandhari mazuri kama uonavyo kwenye picha mbalimbali. Na huu unakuwa ni mjengo mwingine ambao anao own Rihanna, ukiachana majengo mengine ambayo alionayo huko kwa Los Angeles, Beverly Hills, Barbados na kwingineko nchini Marekani. Hiyo ni SnS Management.